Mchezo ambao ulikuwa na dakika 15 za mwanzo nzuri sana kwa Simba Sports Club. Dakika ambazo zilikuwa zimebeba almost naweza kusema ndio bora zaidi kwa Simba Sports Club katika mechi nzima ya leo, wakicheza kwa haraka zaidi.
Naam. Naam.
Goli ambalo limepatikana, goli ambalo lilikuwa nadhani na touch tatu tu, Chama akipokea mpira lakini akifanya pasi ya kwanza, pasi ambayo ilifungua nafasi kwa namna moja au nyingine, lakini ikamkuta Pape Ousmane Sakho POS ambaye naye kwa kuzingatia mahitaji ya mpira wa kisasa akafanya touch moja tu, touch ambayo ilikuwa na nguvu sana, touch ambayo haikuhitaji mabeki wajipange, lakini pia golikipa ajipange. Kwa hiyo akajikuta amemalizia vizuri. Lakini kipindi hiko cha kwanza Young Africans walijitahidi kurudi, lakini haikuwa kwenye uwezo wao, kwa sababu kwa namna ambavyo walikuwa wanajitahidi kurudi, walikuwa wanajitahidi kurudi kwa kupiga pasi, lakini usahihi wao wa pasi haukuwa mzuri sana katika kipindi cha kwanza ambavyo mimi niliona haukuwa sahihi. Kwa hiyo mipira mingi sana Simba Sports Club walikuwa wanaiwin, Jonas Mkude lakini Kanut walikuwa wanaiwin, wanaharibu mashambulizi yao. Baadaye, baada ya kipindi cha pili Simba waliongeza, Young Africans waliongeza level ya utulivu, walikuwa wanatulia zaidi, kwa maana ya usahihi wa pasi ukawa unapatikana wa kutosha sana. Aziz Ki mwanzo alionekana kama bado hajaeleweka vizuri na wenzake, pasi kadhaa alizokuwa anazipiga kwa wenzake, pasi ambazo sio basic, ni pasi ambazo zinahitaji skills za kuzaliwa nazo, zilikuwa haziwakuti wenzake. Lakini baadaye nadhani timu nzima ya Young Africans ilitulia na ikawa iko katika kitu kimoja. Tunashuhudia anapiga pasi nzuri ambayo inapita katikati ya walinzi wa Simba Sports Club. Fiston Kalala Mayele anapata nafasi, anatulia. Katika mpira wanaangalia vitu vingi Priska, lakini kimojawapo ambacho kitakufanya usajiliwe professional team ni composure yako.
Naam.
Unatulia vipi unapopokea mpira? Amepokea mpira vizuri Fiston Mayele, amemwangalia golikipa Beno Kakolanya ambaye mwanzo alikuwa na muda mzuri sana, amekaa wapi, amefanya pressing nzuri, goli la kwanza kwa namna moja au nyingine. Lakini baadaye Simba Sports Club wamepambana kurudi mchezoni, lakini baadaye ikawa kama wamepoteana, kila mtu anacheza kwa namna anavyocheza, haikujulikana kwa namna gani, lakini Young Africans walizidi kuwasukuma zaidi. Baadaye Dickson Job ndicho anakuja kukamilisha ule usemi kwamba wa teamwork, yeye akiwa katika nafasi ya ulinzi, lakini anatoka na kufanya majukumu ya kiungo mchezeshaji kwa namna moja au nyingine. Anapeleka mpira kwa Fiston Kalala Mayele tena, ambaye anamwangalia golikipa yuko wapi, lakini alipopokea mpira alifanya kama anaupiga mpira kwa ajili ya kumdanganya mchezaji wa Simba Sports Club. Mchezaji amekubali kweli kudanganyika, ameupeleka mpira sehemu ambapo golikipa hata akijistretch vipi hawezi kuugusa. Ulikuwa mchezo mzuri na siku nzuri sana kwa Young Africans.
Kipindi cha pili akamrudisha ndani ili acheze na Faisal katika eneo la midfield.
Yes.
Kipindi cha kwanza alikuwa anatokea pembeni, anajaribu kuingia ndani kumtafuta Farid Musa ama Fiston Mayele, lakini kipindi cha pili tukaona strength ya Aziz Ki alipoingia ndani, na kama Mayele angekuwa ni mtulivu leo alikuwa na goli 4,
Alipoingia ndani hat-trick au goli nne of course.
alikuwa na hat-trick ama goli 4. Why? Kwa sababu alikuta Simba bado wapo katika kuijenga timu, lakini mbaya zaidi defenders wa Simba kwa maana ya central defenders kwa Tara pamoja na Inonga bado muunganiko wao haujawa mzuri. Na hata ukiangalia goli la pili namna alivyotoka kuna umbali mpaka anakwenda kupiga shuti, alikuwa anakabwa na defenders hao wawili.
Wawili, yes.
Unashangaa kwa nini wameshindwa kufanya block, kwa nini mmoja akulala Yombo kwa ajili ya kumbabatiza Mayele, mpira ukaenda katika direction nyingine, lakini mpaka yeye Mayele mpira pia unakuwa na kigugumizi mguuni kwake na anapiga shuti ambayo inamshinda Beno Kakolanya.
Lakini Kibwana, miongoni mwa vitu ambavyo ni hodari sana kuvifanya Henock Inonga ni kulala yombo, na ameikomba mipira kadhaa ya Morrison lakini pia ya Mayele mwenyewe. Ila kwa namna ambavyo mimi nilihisi ama niliona, ni namna ambavyo Azizi alipiga mpira katikati ya wao. Nadhani kulikuwa na umbali ambao ilikuwa aidha wewe ni kuangalia mpira au kufanya madhambi tu, kwa sababu mpira umepita katikati ya watu wawili alafu ni zaidi ya mita moja kila mtu. Ameupiga kwa haraka. Nadhani pia Azizi naye alikuwa na usahihi mkubwa sana wa pasi, kitu ambacho kiliwasababisha Young Africans kuwa vizuri. Lakini pia nakubaliana na wewe unaposema kocha hakuwa na pressure sana, hasa wa Young Africans na wachezaji wapya. Katika kipindi cha kwanza Midfielders wa Young Africans Aucho pamoja na Faisal walionekana kama wanazuia zaidi, hawakuwa wana uwezo wa kupiga pasi zile za kufungua mashambulizi, kitu ambacho Bigirimana amekionyesha katika mechi iliyopita ya dhidi ya Vipers. Ana uwezo wa kupiga pasi za mbali, long range, lakini akasema no, utaendelea kukaa kwenye mbao, acha niende kwanza na midfielders hawa hawa. Baadaye wamempa matokeo
Inonga hakupaswa kuendelea na mchezo kabisa, very unprofessional.
Na mchezo
baada ya tukio.
But of course baada ya tukio it was a straight red card. Kwangu mimi ilikuwa ni red card kabisa. Na labda mwamuzi alikuwa anataka kubalance ili mechi isionekane kwamba ya upande mmoja, lakini kwa tukio alilofanya kwangu mimi ilipaswa apewe kadi nyekundu.
High boot wanasema, ainua mguu kabisa. Alafu akamdanganya pia mwamuzi
Kwamba amefanyiwa kwamba nani Sure Boy ameretaliate, yani amerudishia. Lakini ndio wakati mwingine wanasema ndio mikasa ya ndani ya uwanja. Lakini kwa marefali, kama mtu anastahili kadi nyekundu, mpe kadi nyekundu regardless hiyo mechi na ukubwa kiasi gani, wewe ni kufuata sheria 17 za mchezo.
Nimeona maoni ya mwenzetu Yahaya Mohamed Edgar pamoja na James Tupatupa kwenye Twitter yake ameandika Chama out, Kanute out, Mkude. Hawa ndio ambao waliufanya mchezo uwe mwepesi kwa Simba kipindi cha kwanza, lakini kocha akawatoa wote. Nadhani amepata anachostahili.
Na ni ngao ya jamii, ni ngao ya jamii ambayo kiashiria chake ni pazia la ligi kuu. Na mimi si natofautiana kidogo na Yaya kwa maana mwalimu ana kikosi cha wachezaji.